Mtu mmoja anaitwa Mark Twain alisema kwamba miaka 20 baada ya leo utajilaumu zaidi kwa mambo ambayo hukuyafanya kuliko uliyoyafanya. Miaka 20 baada ya leo utajilaumu zaidi kwa mambo ambayo hukuyafanya na ulikuwa na uwezo wa kuyafanya kuliko yale uliyoyafanya.
Ukweli.
Na ndio majuto ya watu wengi, hata wazee wengi ukiwafuatilia. Wewe mtafute mtu yote mzima, mtu mzima sana, waambie bwana, kitu gani kama tungekurudisha kwenye ujana ungetamani, hata kuambia makosa. Most of the time atakwambia fursa ambazo alikuwa na uwezo wa kuzifanya lakini hakuzifanya. Na hii inasababishwa na nini? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa the law of diminishing intent, kwamba kadiri unavyochelewa kulifanya jambo ndivyo hamasa ya kulifanya lile jambo inazidi kupungua. Na ndio maana ni muhimu sana kuamua unaposikia kitu kukifanyia kazi kwa haraka, kwa sababu kama nilivyokuambia ubongo ni holela. Kwa hiyo usipoulazimisha kuruka kwenye kufanya jambo fulani, wenyewe utarudi kwenye ile state of easy ambayo tumeizoea. Kuna mtu mmoja alisemaga hivi, 20 minutes of doing something is better than 20 hours of thinking of doing something. Dakika 20 za kufanya jambo ni bora na muhimu zaidi kuliko masaa 20 ya kufikiria kufanya jambo. Sasa nitakueleza kwa nini watu hawapendi kufanya hiyo, kwa nini wanaahirisha ahirisha. Kwa sababu kwanza swala la kuahirisha, mimi nimeandika kitabu cha kuishinda tabia ya kughairisha mambo. Profesa Joseph Ferrari anasema asilimia 98 ya watu duniani ni wagairishaji waliokubuhu, chronic procrastinators, watu ambao wamezoea kugairisha mambo. Kwa nini tunagairisha na inakuwa ni kama rahisi? Kwa sababu kuna raha kwenye kufanya mambo mepesi kuliko kufanya mambo magumu. Sasa watu wanaahirisha, kuna sababu moja. Kuna watu wanaogopa kufeli, sio kwamba hawajui kitu anachopaswa kufanya, anachoogopa ni kufanya nini? Kufeli.
Kufeli.
Nikifanya nikafeli itakuwaje?
Itakuwa vipi?
Na ndio hiyo ulioanza wakati tunafungua kipindi ukasema kwamba kuna tofauti kati ya elimu ya darasani na elimu ya huko mtaani. Elimu ya darasani aliyefeli hana akili. Elimu ya mtaani aliyefeli amelipa ada in advance ili afaulu kesho.
Eh?
Elimu ya darasani nikifeli sina akili, ndio maana tunawazomeaga amefeli yule. Elimu ya mtaani aliyefeli amelipa ada, ametangulia kulipa, yani ndio ada yake ameilipa ili kesho afaulu vizuri. Ndio maana huku Steve Jobs alisema fail early and fail fast, feli mapema na ufeli haraka.
Feli haraka.
Kwa nini? Kwa sababu kila unapofeli unapata njia mpya ya kukusaidia kufanikiwa. Ndio ile theory watu wengi wanasemaga, mbona wengi waliofanikiwa kufanya mambo makubwa duniani walifeli darasani? Ni kwa sababu mfumo wa darasani ulishindwa kuwaelewa. Wao sio wakufeli, mfumo ndio ulifeli kuelewa wao kwamba wao wana kitu cha tofauti ambacho mfumo umeshindwa kuwapima nacho.
Kuelewa.
Yeah. Kwa hiyo watu wengi wanaogopa kufeli. Sasa ndio usijiulize nikifeli itakuwaje. Kwa nini usijiulize nikifaulu itakuwaje? Ndio maana mtu ukiwa na automatic door, mlango ule wa automatic, mtu mwingine akwambia pita pale, akwambia mlango umefungwa. Lakini ukisogelea si mlango unafungukaga. Sasa ndio hivyo kwenye maisha. Kwa hiyo kuna watu wanaogopa kufeli. Lakini cha pili, kuna watu ni maperfectionist. Wanataka kufanya mambo kwenye ubora uliopindukia. Profesa mmoja anaitwa Simon Sherry wa Dalhousie University ya Canada alifanya utafiti akagundua mmoja wa watu ambao wanachelewa kufanikiwa ni maperfectionist. Watu wanaotaka kufanya vitu kwa ubora
Ubora.
Ubora wa juu.
uliopindukia, yani hataki kukosea hata kidogo. Na hapo kuna aina mbili. Kuna wale ambao perfectionist wamejiwekea standard zao, tunasema striving perfectionist, kwamba mimi sifanyi kitu chini ya standard. Nikifungua duka lazima liwe na carpet, lazima liwe na AC, lazima liwe na nini. Sasa hiyo ina uzuri kama una rasilimali. Kama una rasilimali unachelewa.
Wala tuanze tu.
Bora tuanze. Alafu kuna wale maperfectionist ambao ni waoga wa kufeli. Yaani wenyewe wanasema ingoma hii nikianzisha hivi vipi mtaji ukizama? Kwa hiyo ili usizame lazima nijifunze, nifanye nini, yani kwa anachelewa kuanza kwa ajili hiyo.
Bwana nije pale.
Kwa hiyo watu wengi wanaogopa kuanza kwa sababu hiyo. Kwa hiyo watu wengi unakuta ile law of diminishing intent sasa, unapochelewa zaidi kuanza ndivyo hamu ya kuanza inapopotea.
Inapotea.
Alafu baadaye ile guilt conscious inakufa. Kwa sababu conscious ni kitu hai. Kinaweza kikawepo na kinaweza kikapotea.
Ndio maana mtu anayemuua mtu kwa kumchoma hivi kitu, wewe unaona hata mwizi akipigwa unaweza ukajisikia vibaya, mwili unasisimka. Lakini kuna mwingine ndio anaenda kutafuta tofali ile zito. Sasa usifikiri kile kitu alianza siku moja. Kuna kitu kilianza kutokea taratibu taratibu. Siku ya kwanza hivyo amempiga mtu ngumi, akatoka damu haziogopi. Siku nyingine kamchana na kiwembe, siku nyingine kamchoma na kisu, mpaka anafika sehemu anaona ni kitu cha kawaida. Wewe conscience yako bado iko hai, unaogopa vile vitu. Kwa hiyo hata kwenye vitu vya kawaida ni the same, kwamba mwanzo utajisikia guilty kwamba aise, kwa nini nimelala, unajilaumu, ah, kesho lazima niamke. Kesho unachelewa, unaamka lakini umechelewa kidogo. Kesho kutwa unasema, "Ah, ngoja kwanza nitulie." Mwisho ile kitu inakufa. Kwa hiyo tunasema ukiona kuna kitu unapaswa kwanza ukifanya, anza ukifanya haraka. Ukianza ukifanya haraka, ukipata matokeo hata kama ni madogo, yanakupa hamasa. Ile hamasa unajiona ni mshindi. Ukijiona mshindi unataka kuendelea kuwa mshindi. Ndio maana watu unaosema kwa mfano unaanza kukimbia, mtu anaanza kilomita 2, nusu kilomita, kilomita 3, kilomita 5, shangaa mtu anaenda kukimbia marathon kilomita 21. Kwa nini? Kuna ile hamu ya kujiona umeshinda jambo fulani. Kwa hiyo anza kidogo afu endelea. Henry Ford alisema kwamba unaweza kumla tembo na ukammaliza kama utamkata vipande vipande. Usijaribu kummeza. Mimi namshauri cha kwanza adefine au atafsiri malengo yake kwake yeye mwenyewe. Aondoe ile tunaita comparison philosophy. Aache kujilinganisha na wenyewe na wengine. Yeye amue apige hatua moja kubwa mwaka huu. Aijue hiyo ni hatua gani. Alafu akomae nayo hiyo. Yaani akishindwa kuonyesha hata matokeo 10, atuonyeshe tokeo hili moja tu kwa mwaka huu mzima.
Moja.
Atuonyeshe kitu kimoja tu. Itamtia hamasa mwakani kuweka nguvu kubwa kwenye malengo mengi zaidi.
Okay.
Ya, lakini pili, watu watafute maarifa. Mimi na kitabu kinaitwa Timiza Malengo Yako. Kipo hapa, kinaitwa Timiza Malengo Yako, kinazungumza namna nzuri unaweza kutimiza malengo. Kuna kitabu kinaitwa Tabia 12 zinazoleta mafanikio. Vyote vinazungumza mambo hayo, na hiki personal workbook ambayo mtu anasema siwezi kupanga malengo, siwezi kupanga malengo. Nimemtengenezea hiyo na vyote vinapatikana. Kwa hiyo mtu akitembelea YouTube channel yangu Joel Nanauka au Instagram Joel Nanauka underscore, Facebook Joel Nanauka, atakutana na hivyo vitu na contact zitakuwepo pale na itamsaidia kujifunza, asiache kujifunza. Na ukifeli mara moja usiogope, rudia tena, kwa sababu kufeli kwenye maisha ndio ada unayolipa ili kesho ufanikiwe.